Wao pia watawekewa mikono na askofu, na kisha baadaye sala ya kuwaweka wakfu na mapadri wote.
Ndugu wapendwa, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awaongoze hawa watumishi wake walioteuliwa kwa daraja ya upadri mapaji yake ya mbinguni.
Uwe nasi, e Bwana, Baba mwema, Mungu mwenyezi milele. Wewe uliye asili ya ahadi ya wanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kulinda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilizoanza na kukua kwa namna ya ajabu na ulipomweka Musa na Haruni kuwatawala na kuwatakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hali mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na watendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza Roho kwa Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata wakaweza kuwatawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu na ukuhani wa baba yao, ili wawepo makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hema ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kulikabidhi hadhi inavyolingana na ujumbe wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu Kristo aliye mtume na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, akafanya mitume wako uliowatakasa katika ukweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi na kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa kikuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadri. Utie upya moyoni mwao roho wa utakatifu. Wasimamie kazi za daraja ya pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa uadilifu. Wawe wasaidizi wetu wema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yaweze yazae matunda katika mioyo ya watu, yaenee zaidi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe waangalifu waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili na kulishwa altarini pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nawe, e Bwana, kwa kuishi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwako na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kusanywa katika Kristu Kuwa taifa lako lililo moja tu lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa hiyo sala basi, hawa sasa ni mapadri.